Taji limeandaliwa, ni taji la ajabu la dhahabu, tena nyota nyingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Kuna taji limeandaliwa, ni taji la ajabu la dhahabu, tena nyota nyingi zimepachikwa kwake, ni taji lako Mhubiri. Ulihubiri nikaokoka, na nyota zikaongezwa tajini, ni taji linalong'aa sana, wengi wanalitamani. Lakini sasa hebu tazama tabia zako Mhubiri, ni kama huendi mbinguni tena, taji lako lakosa mwenyewe. Ni nani atalipa?
Tunapotafakari au mabilionea wa dunia hii wanapokuwa wanatamani kujipopulate ulimwengu, sisi tunasimama upande gani? Lakini wapo wazazi ambao pia wameona ni mzigo kulea watoto wao, na the other part wamewapeleka boarding na watoto wamefundishwa mambo ya ajabu. Ndiyo maana serikali yetu ya Tanzania imesema at least mpaka darasa la 4 wa Tanzania watoto wetu tuwalee wetu majumbani. Mungu wetu atubariki tunapotafakari somo hili. Nitaendelea kesho, Mungu akinijalia, nitaendelea kesho sehemu ya pili kwa ajili ya sababu saba kufunulia mambo makubwa ndani ya wiki hii. Tumeona ni sababu saba ambazo za kiroho zinazoweza kutuepusha na vijana wetu kulala mauti kabla ya wakati wake. Tumeangalia neno lako juu ya sala na maombi. Wapo watu waliokuomba Bwana ukawaepushia mambo makubwa. Nasi kwa ajili ya kanisa la Kibada tunakusihi kwa rehema zako Baba, kwa maombi ya wana na binti zako wiki hii, vijana wako ambao wanalia kwa ajili ya watoto pamoja na binti za wana Kibada, ukawakumbuke na hatimaye Bwana usikie kilio chetu na utuepushie na yale ambayo yanakwenda kuitabiri dunia hii. Lakini neno lako pia ni namna gani tunavyoweza kutengeneza afya zetu. Neno lako limetuambia kwamba hili ni hekalu la Roho Mtakatifu. Ni namna gani utaishi na katika hekalu la Roho Mtakatifu ambalo limechafuliwa na mambo ya dunia hii, ushoga pamoja na usagaji. Kristo, ninakuomba ukaliepushie kanisa lako linapokuwa linafika saa ya mwisho. Naomba usimame kati ya vijana wako katika wiki hii ya pekee na umuongoze, uendelee kumbariki sana mchungaji ambaye anaendelea pamoja nasi kwa ajili ya kuimarisha mambo ya kiroho ya vijana wetu. Tunaomba katika Yesu Mwokozi wetu, amina.
Kweli umwaminifu Baba yetu, hakuna
Jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Tunamshukuru sana Mungu katika siku hii ya pili ya wiki ya maombi ya vijana. Tunamshukuru sana mzee wetu wa kanisa kwa masomo yake mazuri na makini. Mzee, Mungu akubariki. Kwa kweli limekuwa janga kubwa sana hili, janga la homosexual hili limekuwa janga kubwa sana hili. Watu wamejiingiza kwenye mambo ya ajabu sana siku hizi, na kwa kuwa unagundua kabisa kwamba bila uwezo wa nguvu za Mungu hatuwezi chochote. Kwa hiyo tunamshukuru sana mzee wa kanisa kwa kutupitisha katika masomo haya makini, ili kuona kwamba sisi wote tunakuwa katika hali iliyo nzuri, katika hali iliyo nzuri. Na kabla ya kuanza somo letu la jioni hii, niombe vijana wachache hapa mbele tuimbe wimbo nambari 144 tuelekee kwenye wasaa wa sala. Tuna dakika chache za kumwomba Bwana. Tuimbe wimbo namba 144 tukiwa tunaelekea kwenye wasaa wa sala, na mara baada ya wimbo huo namba 144 ndipo tutaingia kwenye somo la jioni ya leo. Wimbo nambari 144, na mara baada ya wimbo namba 144 tutaingia kwenye somo, kwenye wasaa mfupi wa sala, kwenye wasaa mfupi wa sala, huku nikimuomba mkuu wetu wa idara ya vijana atuorodheshee kwa kushirikiana na wazee mambo tu matatu ya kuombea jioni hii. Tuna mambo matatu ya kuombea jioni hii na kwenda kwenye wasaa mzuri, kwenye wasaa mzuri wa sala. Kwa baada ya wimbo huo tutaombewa na wazee wetu wa kanisa wawili ambao tuko nao hapa. Tutapiga magoti na wazee watatuwakilisha kwenye maombi jioni hii ya leo. Ili wiki hii pia, mbali na kwamba ni wiki ya kujifunza neno, lakini pia ni wiki ya kuendelea kumwomba Bwana ili azidi kutupatia yale ambayo ni mahitaji yetu ya kila siku. Wimbo nambari 144, ni wako Bwana ninasikia napo nena nami. Karibuni kwa wimbo namba 144.
Ni wako Bwana, ni wako Bwana, ninasikia unaponena nami, lakini kweli nataka kwako nizidi kuongea. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtini. Bwana vuta nije nisonge kwa damu ya thamani. Niweke sasa nikatumike kwa nguvu za neema. Uyapendayo nami nipende, nizidi kukuandama. Bwana vuta nije nisonge sana kwako mtini. Bwana
Biblia inasema kwenye aya ya 11, Biblia inasema hivi: basi ikiwa ninyi mlio waovu mnajua kuwapa watoto wenu vipawa vyema, je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Basi yoyote myatakayo mtendewe na watu, nanyi watendeeni hivyo hivyo, maana hivyo ndivyo Torati na manabii. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 aya ya 11 inatutia matumaini sana ya kwamba ikiwa tu sisi wanadamu tulio waovu tunajua kuwapatia mahitaji mema wao wanaotuomba, watoto wetu na ndugu zetu. Anasema kwamba je, si zaidi sana Baba yenu aliye mbinguni atawapa mema wao wamuombao? Mungu wetu ameahidi kutugaia vipawa vyema, ameahidi kutupatia mahitaji mema, ameahidi kutupatia mambo mazuri pale tunapomuomba. Na kwa sababu hiyo, katika wasaa huu wa sala tunakwenda tena kumuomba Mungu. Ikiwa liko jambo ambalo ni tamanio langu kulipata, kwa sababu ameahidi kutupatia vipawa vilivyo vyema katika maisha yetu, nikualike katika wasaa wa sala kwa imani kubwa jioni ya leo, tukipiga magoti na kuongozwa katika wasaa wa sala na wazee wetu wawili wa kanisa jioni hii kwa mambo ambayo tunapanga kuyaombea. Nikuombe mkuu wa vijana, yale mambo ya kuombea naweza kututajia, wanayafahamu, basi wazee tuwaalike kwa ajili ya Bwana vuta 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 nije nisoge sana kwako mtini. Bwana vuta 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 nije nisoge kwa damu ya thamani.
Mtakatifu, mtakatifu Mungu wetu Bwana, tunakushukuru Baba kutupa nafasi hii kwa ajili ya kufika katika ibada yako takatifu siku ya leo. Wiki hii tutakuwa na wiki ya pekee kwa ajili ya maombi ya vijana wa kanisa hili la Waadventista wa Sabato, lakini vijana pia wa makanisa mengine ambao wako nje. Bwana Baba, dunia inapokuwa inaelekea katika hatua zake za mwishoni, tunakusihi Bwana ukasikilize vilio vya wana wa Kibada. Yapo mambo mengi ambayo yanakatisha tamaa juu ya vijana wetu. Yapo mambo mengi ambayo Ibilisi amewatega mitego mbalimbali vijana wetu. Baba, ni kwa kimbilio lako tu ndipo tunaweza kupona. Vijana wako wanapokuwa wanaomba kimoyomoyo, Bwana, wakikulilia kila mmoja wetu na shida zake, Baba, ninakusihi kwa rehema zako, kwa damu ya Kristo iliyomwagika pale msalabani, ukasikie vilio vya vijana wako ambao Bwana wewe ndio umeweka katika mazingira haya. Jioni ya leo ninakusihi mtumishi wako mchungaji anapoendelea na wiki hii mmoja, neno lako atakalolitoa kwa ajili ya vijana wetu likauishe mioyo ya vijana wetu, ili wanapoanza maisha ya kiroho, wanapotengeneza njia zao, Baba, tembea pamoja na wao siku kwa siku katika maisha yao. Ninakusihi jioni ya leo pia, yawezekana wapo vijana waliokata tamaa, yawezekana pia wapo vijana ambao Bwana hawana matumaini, lakini yawezekana pia familia zao zimekata tamaa. Kristo, ni wewe tu mwenye huruma ukaweze kuwavusha jioni ya leo. Asante Yesu, mtumishi wako mzee wetu kiongozi anapokwenda kuungana nami, unganisha maombi haya Bwana, hatimaye Mungu wetu ukasikie kilio chetu. Kama iko sababu ya kuzuia jambo lolote ambalo mtumishi wako analokwenda kuliwakilisha pamoja nami, Baba, ninakuomba uweze kutusamehe. Ninaomba machache katika Yesu Mwokozi wetu, amina.
Baba wa mbinguni, asante, naungana na maombi ya mtumishi wako mzee wetu wa kanisa uliyemuita na ukamweka mafuta kwamba atakapokuwa ameomba Tena Baba, mimina baraka kwa vijana wetu wa kanisa la Kibada, hata isiwepo nafasi ya kutosha. Wabariki katika kuingia kwao na kutoka, wabariki katika kazi zao ambazo zimekuwa wakizitenda. Ikiwa kuna vijana ambao hawajapata kazi za kufanya, wamesoma na mavyeti yao, Baba, katika juma hili fungua milango kwa ajili yao. Ikiwa kuna wengine ambao wanafanya biashara zao ndogo ndogo, juma hili likawe na baraka kubwa kwa vijana namna hiyo. Wengine ambao wanafanya kazi za ajira mahali na mahali, naomba uboreshe kazi zao, wabariki kazi zao, ikawe mfano wa kuigwa mahali walipo, watu wakashangae kwa nini wanafanya vizuri, kwa sababu ni watoto wako. Katika juma hili Baba, tunaomba kwa ajili ya vijana ambao wanataka wenzi wa maisha, wasaidie. Wale ambao hawajapata bado, vijana wasaidie Mungu wa mbinguni. Juma hili tunaomba kwa ajili yao. Ikiwa kuna vijana walioshindwa na dhambi, katika juma hili Baba, waokoe vijana namna hiyo. Tunaomba kwa ajili ya nguvu ya Roho Mtakatifu wa vijana wote wajilie, ili vijana wetu hawa wa kanisa letu la Kibada wasimame wakitangaza fadhili zako na upendo wako kwa watoto wako. Asante kwa juma hili ambalo litakuwa likiendeshwa hapa sasa. Tunaomba uite watoto wako, Roho Mtakatifu ambaye anaweza akaalika watu mahali na mahali kwa namna pekee, awaalike katika mikutano hii ya maombi. Tunaomba mbariki mtumishi wako atakapozungumza maneno haya jioni ya leo, yawe maneno kutoka katika kiti chako cha enzi, na kwa namna hiyo sisi watoto wako tunyenyekee, tusikie na tuiamini. Tunaomba kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Nena rohoni Yesu. Aya 36 mpaka aya ya 50, Biblia inasema hivi. Luka sura ya 7 mstari wa 36 mpaka mstari wa 50. Biblia inasema, nasoma katika jina la Bwana. Mtu mmoja katika Mafarisayo alimwalika ale chakula kwake. Akaingia katika nyumba yake yule Farisayo, akaketi chakulani. Na tazama, mwanamke mmoja wa mji ule aliyekuwa mwenye dhambi, alipopata habari ya kuwa ameketi chakulani katika nyumba ya yule Farisayo, alileta chupa ya marhamu yenye marimari yenye marhamu. Akasimama nyuma karibu na miguu yake akilia, akaanza kumdondoshea miguuni machozi yake na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake, akibusu busu miguu yake na kuipaka yale marhamu. Basi yule Farisayo aliyemwalika alipoona vile, alisema moyoni mwake, mtu huyu kama angekuwa nabii angemtambua mwanamke huyu ana amgusaye ni nani, naye ni wa namna gani, ya kwamba ni mwenye dhambi. Yesu akajibu akamwambia Simioni, nina neno nitakalo kukuambia. Akasema, Mwalimu, nena. Aya 41. Akasema, mtu mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni. Mmoja mkopeshaji alikuwa na wadeni wawili. Mmoja awiwa dinari 500 na wa pili 50. Nao walipokuwa hawana cha kumlipa, aliwasamehe wote wawili. Katika hao wawili ni yupi atakayempenda zaidi? Simioni akajibu akasema, nadhani ni yule ambaye alimsamehe nyingi. Akamwambia, umenena haki. Akamgeukia yule mwanamke akamwambia, Simioni, wamuona mwanamke huyu? Niliingia nyumbani kwako, hukunipa maji kwa miguu yangu, bali huyu amenidondoshea machozi miguu yangu na kuipangusa kwa nywele za kichwa chake. Wewe hukunibusu, lakini huyu tangu nilipoingia hakuacha kunibusu sana miguu yangu. Hukunipaka kichwa changu mafuta, bali huyu amenipaka miguu yangu marhamu. Kwa ajili ya hiyo nakwambia, amesamehewa dhambi zake ambazo ni nyingi, kwa kuwa amependa sana.
Huyo hupenda kidogo. Kisha alimwambia mwanamke, umesamehewa dhambi zako. Ndipo wale walioketi chakulani pamoja naye walianza kusema mioyoni mwao, ni nani huyu hata asamehe dhambi? Akamwambia yule mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa amani. Jamani, Bwana asifiwe. Yesu akamwambia mwanamke, imani yako imekuokoa, enenda zako kwa nini? Hakumwambia imani yako imekuponya. Alimwambia imani yako imefanya, imani yako imekuokoa. Tuombe. Baba yetu na Mungu mwema, kama ulivyonena zamani kwa wazee wa kale, jioni hii tena tunakusihi, nena nasi kwa namna ile ile na kwa imani zetu tukaokolewe. Tunaomba haya kwa imani kubwa katika jina la Yesu Kristo, amen. Somo la jana kinachosema kupenda ni kujitoa mhanga. Jamani, kupenda ni kufanya yaani ukipenda lazima ujitoe. Kupenda ni kujitoa mhanga. Kwenye somo la jana nikanikumbusha kisa kimoja. Kwenye somo la jana kisa kimoja. Na brother yangu mmoja mzee aliyependa, alipenda akawa kama zuzu. Unajua kuna mtu anaweza kupenda kama kichaa, kama zuzu. Yaani kama jamaa alipenda akawa kama zuzu, zuzu fulani hivi la mapenzi. Sasa yule jamaa akawa anapenda sana kumsindikiza mpenzi wake. Wanapo unajua kwenye kukutana mnapiga story, ndio umeenda sana unamsindikiza mpenzi wako. Siku moja nilikaa kwenye kona fulani hivi na mcheki bro akimsindikiza mpenzi wake. Na haikuwa na shida wakati wa kwenda, kamsindikiza vizuri kule mitaa ya pwani kuna korosho korosho nyingi pia. Kamsindikiza vizuri. Kurudi kusindikiza sio issue. Issue ni kurejea. Ndipo nikamkuta bro amekamata ndala amezitia kwa pani. Alafu amenunua defender za miguu. Ana spidi isiyokuwa ya kawaida. Kupenda ni kujitoa mhanga. Alikuwa tayari kumsindikiza kwenye wasaa wa giza. Alijitoa mhanga kwenda kurudi. Kwa nasema issue sio kuupanda mchongoma. Issue ni kufanya nini? Issue ni kushuka kwenye mchongoma. Yaani kupanda rahisi sana, issue ni kushuka mchongoma. Kupenda na tuone kwenye somo la jana kwamba sisi tunaweza kupenda na unaweza ukatoa vingi sana, lakini ukweli ulio halisi ya kwamba hakuna ambaye yuko tayari kutoa uhai wake kwa ajili ya mpenzi wake. Haupo, nyosha mkono. Bwana, mimi ukiniacha nakufa. Huwa hawafi, aliyekufa hafi. Mimi nakufa, nakufa. Yuko jamaa alivyokuwa hivyo akaenda akanunua vidonge akamwambia sasa kufa hapa nione. Kufa. Hafi mtu. Toa uhai wake kwa ajili yetu. Jamani, Bwana asifiwe. Alitoa mhanga, alitoa vyote, akatoa uhai wake kwa ajili yetu. Yaani Yesu alitupenda upendo. Somo la leo lina kichwa ni kupenda ni kushukuru. Somo linasema kupenda ni kuwa na shukurani. Kupenda ni kuwa na shukurani. Ndipo kisa kinasimuliwa cha mtu mmoja aliyekuwa anasafiri kwenye maji na rafiki zake kadhaa. Wapo kwenye maji, wanasafiri kwenye maji. Na kisa kinasema kwamba baada ya safari ya muda kadhaa kwenye maji, jamaa huyo akaamua kujitupa, kujitosa baharini. Jamani, habari ya maji tuisikie tu, lakini huwa ni habari mpya kwa sababu huna uzoefu wa kwenye maji. Ni habari nyingine. Mimi nimewahi kusafiri kwenye maji mpaka nikapewa chumba cha kulala, lakini brother hapalaliki. Safari ya kwenye maji, akajitupa kwenye maji. Baada ya kujitupa kwenye maji, kisa kinasema ya kwamba mtu mmoja alipoona anagaragara katika maji, anatapatapa, anaomba msaada, akaamua kumtupia kifaa cha kumwokoa ili aokolewe asije akauawa. Anasema baada ya kuokolewa akaingia ndani tena ya meli. Nadhani maswali gani au ni jambo gani la kwanza angeliweza kulifanya? Wengine wakasema labda angejisifu kwa kuwa bora Kuwa na viganja mashuhuri. Najua wengine hapa mna mfano wa viganja, ila kuna watu ni viganja. Baba yangu alikuwa anafanya kazi kwenye taasisi fulani hivi na mtu fulani hivi lililopanda hewani mkubwa, aliwahi kunisimulia, sikumuona, baba alinisimulia. Lilipanda mimi kwa sababu wakati tunakuwa nyumbani mimi nilikuwa sio mlaji sana, lakini mdogo wangu alikuwa mtu wa msosi sana, mtu wa msosi kweli kweli. Kwa hiyo tukiwa tukikaa mezani, mdogo alikuwa anapiga msosi kawaida, na baba akawa anapenda kutusimulia visa vya madhara ya kula sana. Sasa tukiwa mezani kwenye muda wa msosi. Kwa hiyo siku moja akasimulia akasema kwamba alikuwa na rafiki yake mmoja mtu wa msosi mrefu mkubwa amepanda hewani, na hata akawa akienda hotelini kula, kabla hajaingia mlango wa hoteli, yule jamaa atamuuliza baba, mpembeni, samahani kidogo, mpembeni, unaninunulia pleti ngapi ili nije nikiongeza za kwangu hapo nitashiba au vipi? Kwa mzee akamwambia, sasa huyo mtu alikuwa na kiganja kiasi ambacho akishuka kwenye plate, akishuka kwenye sahani, walikuwa Songea pale, akishuka kwenye sahani akakunja kiganja, sio mtu wa kawaida. Kwa huyu mwenye kisa asema kwamba mmoja akasema ya kwamba labda angejivuna na kujisifu kwa ubora wa kiganja kikubwa alicho nacho. Lakini mwingine akasema hapana, angeliingia kwenye meli na akamtafuta aliyemrushia kifaa cha uokoaji na kumshukuru kwa kumuokoa. Na ukweli ndicho alichokifanya baada ya kushuka kwenye maji na kusaidiwa kuokolewa tena kwenye meli ya uokoaji. Alipopanda alimtafuta aliyemtupia kifaa cha wokovu, akamkumbatia, akamshukuru na kumpatia maneno ya shukurani. Kisa cha shukurani. So nasema kupenda ni kuwa na nini wapendwa? Ni kuwa na shukurani. Unapopendwa unapaswa kushukuru kupendwa, na unapopenda unapaswa kushukuru kupenda. Bwana asifiwe. Unapopendwa unapaswa kufanya nini? Kushukuru kupendwa. Maana katikati ya kupendwa wapo wasiopendwa. Jamani, tuko pamoja? Wapo wasiopendwa, na katikati ya kupenda wapo wasio na moyo wa kupenda. Ulimwengu bwana wa ajabu sana, tuone tu hivi. Kuna mtu mmoja sikumbuki, nyinyi mnamfahamu si nani, mnani kama mnamkumbuka mtaniambia. Aliwahi kusema ya kwamba unayempenda hakupendi, alafu usiyempenda ndio anayekupenda. Sijui nani. Huu ulimwengu sasa huu wa ajabu sana siku hizi. Ni wa ajabu sana. Yaani unayempenda hakupendi. Alafu usiyempenda ndio anayekupenda. Na changamoto nyingine kubwa ni kwamba unaweza usimjue anayekupenda wa kweli. Maana mtu mwingine pia akasema kwamba waongo ndio wanakuja na zawadi nyingi na moyo wa kupenda. Unajiingiza kwa muongo bila kujua kama upo kwa muongo. Baada ya kusema hivi kumbe jamani alikuwa atapendwa zawadi mpaka mapenzi. Umepoteza muda, umepoteza uzuri, kila kitu. Habari ya upendo. Na kama kuna swala linapaswa kuchukuliwa kwa makini sana siku hizi ni kuchagua mtu anayempenda au mtu unayependa. Mzee ametufundisha hapa habari ya homosexual leo na kesho ataendelea. Somo zuri sana. Homosexual, kesho ataendelea. Siku hizi mzee, changamoto kubwa ambayo tunao sisi vijana siku hizi ni kwamba unaweza ukaingia kwenye hatari ya kuingia kwenye mahusiano na mtu yenye malengo ya ndoa bila kujua kama huyo mtu ni shoga au la. Kwa unaweza ukaingia kwenye mahusiano kijana wa kike na kijana wa kiume akakupenda kweli kweli na mkapendana kweli kweli. Tunasema mapenzi huwasha live. Mkapenda. Oh, na PhD mfukoni mna buku. Miliki hela. Jamani, Bwana asifiwe. Na unajua ulimwengu ulivyo ajabu, ulimwengu wetu sasa hivi ulivyo ajabu. Ukiwa na elimu afu una hela wanakucheka. Yaani ukiwa na elimu afu alafu hela huna. Mzee, si ndio jamani? Yaani una elimu afu hela? Mimi nimemuomba Mungu, mimi kwa kweli mimi binafsi nimemuomba Mungu mzee Samuel. Ni kweli hela sina, ni kweli hela sina. Nilizo nazo ni ndogo, sina hela. Lakini najua Mungu wangu si anavyo vyote. Kuna siku na sio muda mrefu, si kupambana tu jamani. Mashamba yote haya. Mashamba yote Ni kipengele, yani kutembea. Naomba nipe 400,000. Lakini kanakuwa kwa ni kweli mwanamke huyu pamoja na yote anayotufundisha kwenye somo la jambo la kwanza anatufundisha ya kwamba kijana miliki pesa. Kanisa hili linajengwa na hela. Huwezi kupata jamani, na cheti ya PhD hichi hapa kijenge. Hakuna cheti basi, cheti kinuke cheti, cheti kije cheti, nipige plasta papa cheti kinuke kikae. Hela. Jamani, Bwana asifiwe. Na kwenye wiki hii tunatiana moyo. Vijana tupambane kufanya kazi. Vijana tukomae kufanya kazi. Uza mitumba. Mitumba, mitumba. Buku buku, buku mbili, buku mbili. Wamechukua jero 700. Uza mitumba. Kijana uza nini? Uza mitumba. Kuwa saidia fundi. Saidia fundi kwa siku alipwa 15, kwa wiki shilingi ngapi? Kwa mwezi ndogo hiyo. Boss tajiri. Alafu punguza kuhonga utakuwa na hela nyingi. Hapo tunaambiana ukweli, punguza. Tupunguze. Wazee jamani, mtusamehe. Mtusamehe. Moja kati ya vitu vinavyoweza kutuua kabisa kiuchumi ni kuhongahonga. Ujao hujajenga umeme kwenye nyumba unaokaa, maji hujalipia. Wiki ikiisha mfukoni huna hata sadaka, sadaka yenyewe na zaka umehonga. Pesa kuleta kanisani wewe umempa waiti. Kwa mwanamke huyu anatufundisha jambo la kwanza kwamba vijana tunapaswa kuwa na hela, lakini kwa njia iliyo halali. Kwa tufanye kazi sana, tupambane sana, tuwe na pesa. Tufungue miradi hata ya kanisa. Kwamba jamani, huu ni mradi wa kuku wa vijana kanisa la Kibada. Kuwa na hela. Kama tu mwanaume anasumbua kuvaa na hela pia. Hela hata hapo hata wanawake nao endeni muwe na hela. Tafuteni pesa. Acheni kuwa tangi ubavu. Tangi ubavu, unaelewa maana tangi ubavu? Tangi ubavu. Yaani wewe kila kitu unategemea. Kila kitu. Mgogo akasema siku unaomtongoza na kumpata binti, siku hiyo hiyo anakuwa maskini. Hana baba, hana mama, hana kazi. Anaanza mafuta, lotion imeisha. Yaani siku hiyo hiyo. Siku hiyo hiyo maisha ya binti yanabadilika kabisa. Kabisa. Hakuna kaida fulani naipenda sana kwenye TikTok. Kwenye TikTok inaonyesha jamaa amesimama, ni wazungu, jamaa amesimama na mke wake anakuja. Mke wake anamtia kofi. Pa! Anatema fundi. Tu! Anamtia makofi mawili. Pa pa! Hapo 20. Po po. Kwa kadri makofi yanavyoongezeka ndivyo mpato wa pesa unavyoongezeka. Sasa wewe kama ni hivyo, wewe utapiga makofi mangapi? Jambo la kwanza, tunapaswa kuwa na nini? Na pesa. Lakini jambo la pili mwanamke huyu anatufundisha leo, sio tu kwamba tunakuwa na pesa, kujua mahala sahihi pa kuzitumia pesa. Pamoja na kwamba amekuwa na hela na tajiri na dhambi zake, alijua nina uwezo wa kutumia mafuta ya thamani kubwa kwa Yesu. Ya kwamba pamoja na dhambi nilizo nazo, pamoja na uchafu nilionao, pamoja na uovu unaonuka, bado kwa Yesu atanikumbatia na kunipokea tena. Alijua pa kwenda kutumia mali zake. Aliposikia habari za Yesu ameingia kwenye nyumba ya Simoni Mfarisayo, aliungana naye kwenda kukutana na Yesu. Na Yesu ameahidi mambo yafuatayo kwenye kitabu kinachoitwa The Called the Chosen, walioitwa wateule kwa Kiswahili, sikumbuki ukurasa. Anasema ya kwamba vile tunavyotoa vitu vyetu vyote kwa Mungu, Mungu ataonyesha mikono yake katikati ya vitu vyetu. Vile ninavyokubali kutoa vitu vyangu kwa Mungu, yuko tayari kuonyesha mikono yake katikati ya vitu vyangu. Atiana moyo, Shukurani kwa upendo aliyoonyeshwa, upendo wa kunawishwa miguu, upendo wa kupakwa mafuta, upendo aliyoonyeshwa Yesu. Yesu anashukuru kwa kutoa msamaha na wokovu. Yesu anatufundisha kuwa na shukurani. Haijalishi ni jambo dogo kiasi gani umefanyiwa, lakini ni kubwa kuwa na kushukuru. Na Yesu anadhihirisha hilo baada ya kuwa Simeon anaongea moyoni mwake ya kwamba laiti angelijua kwamba ni nani amfanyaye mambo yale, angekuwa nabii angeacha. Yesu anamjibu Simon, anamwambia Simon, sikia nikwambie, nimeingia kwako kukuosha miguu yako. Hilo ni jambo la kwanza. Yesu anashukuru, asante mwanamke, umeniosha miguu. Anasema nimeingia kwako, hukunipa mafuta ya kichwa chako, lakini mwanamke huyu amenipaka mafuta kichwani. Yesu anasema asante mwanamke kunipaka mafuta. Yesu anasema tena, nimeingia kwako, mwanamke huyu amenifuta miguu yangu kwa nywele zake. Yesu anaonyesha kupendezwa na kutoa shukurani kwa kitendo alichofanyiwa na binti, kwa kitendo alichofanyiwa na yule binti, anatoa shukurani zake. Wapendwa, haijalishi tumependwa na Yesu kiasi gani, tunapaswa kuwa watu wa kushukuru. Kushukuru kwa upendo, kushukuru kwa wingi wa baraka alizotupatia. Mtu mmoja ameimba hapa jioni hii, hesabu baraka tena moja baada ya nyingine. We kijana unakaa wiki nzima nguo haichaniki, haina kiraka, sema asante Yesu. Hiyo ndio shukurani. Watu wanapanda bodaboda kwa siku wanachana nguo tatu, ile pla anaenda nzuri. Wewe wiki nguo mpya haina kiraka, hiyo ndio shukurani. Ninampenda, naupenda ule wimbo, naupenda nani, Rina Rosa aliimba wimbo wake akasema kwamba kuna paa juu yangu na chakula mezani na viatu miguuni na familia nzuri, ninakushukuru Bwana kwa baraka zako kwangu. Wimbo makini unaonyesha kushukuru kwa Bwana. Let the roof up above me, have a good place to sleep, a food on my table and shoes on my feet. You gave me your love, Lord, and I find finally. Thank you, Lord, for your blessings on me. Asema nina paa nzuri angani na kushukuru Bwana, nina chakula mezani, nina viatu mguuni, familia yangu ni nzuri, ninalala mahala pazuri, ninakushukuru Bwana. Kujifunza kuwa na shukurani na kupendwa. Umelala vizuri, umeamka asubuhi, Mungu amekuamsha salama, umependwa, mshukuru Bwana. Mfalme Daudi akasema haya maneno. Mfalme Daudi katika habari ya shukurani, Mfalme Daudi akasema maneno haya. Mfalme Daudi kwenye habari ya shukurani, kwenye kitabu kile cha Zaburi 103, Zaburi 103 nasoma aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Zaburi 103 nasoma aya ya kwanza mpaka aya ya 5. Mfalme Daudi anajaribu kushukuru kwa vile ambavyo Mungu ameendelea kumtendea katika maisha yake. Kwa kitabu cha Zaburi sura ya 103 aya ya kwanza mpaka 5. Ee nafsi yangu umhimidi Bwana, naam vyote vilivyo ndani yangu vilihimidi jina lake takatifu. Ee nafsi yangu umhimidi Bwana, wala usisahau fadhili zake zote. Akusamehe maovu yako yote, akuponya magonjwa yako yote, aukomboa uhai wako na kaburi, akutia taji ya fadhili na rehema, aushibisha mema uzee wako, ujana wako ukarejeshwa kama tai. Daudi anatambua ya kwamba ziko nyakati anaugua, wakati wengine wanafariki, yeye anapona. Ziko nyakati wapendwa, tumeumwa malaria, wakati sisi tunapona, Vidole, lakini wengine wamejikwaa magoti yakaumia. Tunapaswa kuwa na shukurani. Daudi anatambua hilo ya kwamba Bwana ametupatia shukrani, ametutendea makubwa, tunapaswa kumshukuru Bwana. Tunapaswa kumshukuru Bwana. Vigezo vya kazi ulivyo navyo, kuna fulani na vigezo kama vya kwako na bado hana kazi, anasota mtaani, anasota mtaani hata sasa. Vigezo vya elimu ulivyo navyo, chuo ulichopata ni neema tu. Tumependwa, tunapaswa kurudisha shukrani. Tumependwa, tunapaswa kuwa na shukrani. Una sauti nzuri ya kuimba, mshukuru Bwana kwa sauti ya kuimba. Msifu Bwana kwa hiyo. Maana yupo ambaye ana sauti nzuri ya kuimba ila yuko kitandani hana wasaa wa kumwimbia Bwana. Mshukuru Bwana kwa hilo. Umepata nafasi hata tu ya kusema amina. Mshukuru Bwana kwa amina. Zimeongezeka kidogo. Kidogo zimeongezeka. Mshukuru Bwana hata kwa hilo. Wapendwa vijana kwa wazee, tunapaswa kumshukuru Bwana. Somo linatuambia kupenda ni kuwa na shukrani. Yesu akamwambia Simoni, nina mfano. Kulikuwa na mtu mmoja anadaiwa na watu wawili. Mtu mmoja dinari ngapi? 5. Mwingine dinari ngapi? 50. Na baada ya kuonekana hawana kitu, akawasamehe wote. Swali, kati ya wale wawili ni nani atakayemshukuru zaidi? Simoni akasema, kimsingi aliyekuwa na dinari nyingi atasamehewa. Akasema, yes, umenena vyema. Yesu alimaanisha hivi ya kwamba wewe Simoni, wewe Simoni, wewe Simoni, ukijitazama huna dhambi. Wewe Simoni ukijizumu unajiona mtakatifu, lakini huyu akijitazama ana dhambi nyingi mpaka mmempa majina. Kati ya yeye na wewe, nani anapaswa kushukuru sana? Wapendwa, nikitazama maisha yangu mimi sio mtakatifu sana, na ninapaswa kumshukuru Bwana sana hata kwa neema ya uhai aliyonipatia. Kuwa na shukurani kwa Bwana. Wiki hii iliyopita, mkuu wa vijana hapa alinipigia simu muda fulani nikawa sipokei. Baadaye nikamtafuta nikamwambia, bwana, nilikuwa sehemu naongea na mzee fulani. Yule mzee ana miaka 81. Alinitafuta niende nyumbani kwake. Nikamwambia, pastor, mimi bwana nina jambo. Nikitazama maisha yangu, Biblia imesema kuishi ni miaka mingapi? 70. Nimeongezeka ni miaka mingapi? Anasema kweli nikiangalia nimeishi miaka ya mkopo 11. Na nikijizumu maisha yangu naona kabisa naenda kufa. Nasema jana nikaa na familia yangu yote nikawaambia ikiwa kuna mtu aliyemsamea nisamee, niliyemkosea nisamee. Na leo nimekuita mchungaji nikwambie kama kuna sehemu nilikosea kanisa kwa niaba yako anisamee. Alafu pili, mchungaji, nimekuita uniwekee mikono uniombee Bwana anisamee na aniandae kwa badili yake atakapokuja. Tukafanya yote hayo. Alafu mzee akaingia ndani akatoka na bahasha. Ni mzee kabisa, sio neema, ni mzee kabisa wa hali ya chini duni. Akatoka na bahasha. Akasema, pastor, hii bahasha nilikuwa naiangalia naona haijatimia, na namuomba Mungu asiuchukue uhai wangu mpaka nitakapotimiza agizo langu la leo. Kuna pesa nimeomba anipatie kabla sijalala, ili hiyo niitoe kama shukurani kanisani kwa kuishi miaka 81 nikitumia pumzi yake bure. Kwa hii ni shukurani yangu kwa Mungu. Itakapotimia mchungaji, nitakuomba uje uichukue uipeleke kanisani. Jana akanipigia simu kuwa imetimia. Leo mzee wa kanisa ameifuata. Jana akaniambia, pastor, imetimia, naomba uje uichukue. Mzee wa kanisa ameenda ameifuata. Na ameniambia, pastor, baada ya kuwa nimelitimiza hili kwa kumpatia Bwana Sadaka yangu ya shukurani kwa kunipatia miaka 81 ya kuishi kwa uhai wake na pumzi yake bure. Sasa niko tayari Bwana atoe roho yangu, atoe pumzi yake ndani yangu, nilale, lakini tukutane asubuhi njema. Na ananiambia hana shida, amejiandaa tayari, muda wowote Bwana amchukue tu. Yeye muda wote Bwana amchukue tu. Muda wote Bwana amchukue. Na hata ukienda kuongea naye siku hizi, maongezi yake mengi ni ya faraja faraja, maongezi yake ni ya kuagaaga. Unajua ya kuagaaga yale, ya kuagaaga yale, ya kuagaaga. Maana kijana wake mmoja anasema sitaki hata kuongea na mzee, yani hata simu simpigii. Maana nikimbia nasikia mwanangu, mtumaini sana Bwana. Mwanangu endelea kumng'ang'ania Bwana. Yaani na maneno yale ya kuaga, ujue yeye ndio anakuaga, yeye ndio anakufa, alafu ndio unalia. Alafu mzee hajaja. Sisi tumefika pale mzee anatuchapa gogo kwanza, anasema nimesoma kitabu cha Yakobo, anasema mtu wa kwenu akiwa hawezi na waite wazee na waite wachungaji wamwekee mikono. Sasa kwa pastor nimeona mimi siwezi, na kimsingi siwezi kupona, nikatembea kama kijana zamani, siwezi. Mimi ndo nakufa hivyo, kwa mniombee. Nikamzumu na mchungaji na mzee. Kama imani nayo ni kali sana hii. Hii kali sana. Jana ametoa bahasha. Anasema ninashukuru Mungu amenipatia pumzi ya uhai bure muda wa miaka 81. Hii ni sadaka yangu kwake, na baada ya kutoa hii niko tayari Mungu atoe pumzi yake maishani mwangu nilale. Na mchungaji, ikiwa utakuwa hujarudi mpaka nimelala, tuonane asubuhi njema. Nikamwambia mzee, tulia, ufi mimi nakuja kukuzika, tulia. Vumilia kidogo wiki hii. Nikamwambia mzee, vumilia kidogo wiki hii nirudi nije kukuzika. Maana hamna jipya, yani huwezi kumtia faraja yoyote yule mzee. Anakuambia wewe usiniambie chochote, mimi hapa muda wowote saa hizi nalala. Miaka yangu niliyopewa hapa tayari ninaisikia. Kapewa 15, mimi nimepewa miaka 11, imetosha. Lakini msingi mzee ni wale wazee wa zamani si ndio? Ambao wanasema walibatizwa Dar es Salaam zamani kabisa na wainjilisti watatu waliokuja kuleta injili huku Dar es Salaam kutokea Upareni. Ndio wazee ambao nilikaa naye akanisimulia historia ya kanisa Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara. Anasema ndo walikuwa wabatizwa wa kwanza wa injili huku Dar es Salaam, Pwani, Lindi na Mtwara, wa kwanza. Wakati wanabatizwa pale kwenye bahari ya Hindi, wezi wakapita na nguo zao wakaondoka nazo. Kwa hiyo wakatembea na nguo zile zile ambazo walibatizwa nazo za maji. Zile zile kama wa maji wanatembea nguo zao zile zile. Yule mzee huwa anaifahamu historia ya injili vizuri. Kwa siku moja hivi akanisimulia. Akaambia sasa mwanangu mchungaji, baada ya kusimulia hayo yote unadhani nimebakisha nini tena? Ikiwa nakuja kanisani nakuta watu wanasali wengi vile. Na sisi tumesali mtaa mzima mikoa miwili Lindi na Mtwara tuna washiriki 75 na kanisa letu lilikuwa na washiriki 6. Na tunaimba tunasema wako wengi kweli. Leo baada ya kuona kusini iko hivi, mimi nina nini zaidi ya kumshukuru Mungu? Aruhusu achukue pumzi yangu mimi nilale. Yule mzee nikimwangalia mpaka leo nacheka. Sasa yule mzee imani yake. Naona tunapaswa kumshukuru Bwana wapendwa. Hata kwa uhai aliyotupatia tunapaswa kumshukuru Bwana. Kupenda ni kuwa na shukrani. Tumependwa. Mpendwa, umependwa. Na mimi nimependwa. Na wote tumependwa. Hata uachike asubuhi mchana kweupe, yuko asiyekuacha. Yeye anakupenda leo, alikupenda jana, anakupenda leo, atakupenda kesho, atakupenda na milele. Ndio yule mwimbaji sisi vijana tuwafahamu, sisi vijana tuwafahamu, hawa wazee tuwaache, sisi tuwafahamu. Mwimbaji mmoja anasema kwani kuachwa shilingi ngapi? Mnamfahamu? Anaimba kwani kuachwa shilingi? Yaani wewe mwache, kuachwa shilingi ngapi? Huyu mpenzi akipenda haachi mtu. Huyu haachi, hata kama kuacha kwa shilingi ngapi, huyu haachi mtu. Na kuna mwingine ameimba, huyu mwimbaji huyu wa Niliuzi, Singeliuzi. Yeye akaimba nyimbo yake. Akasema nakupenda wewe na huyo bwana wako. Yaani mimi sikupendi wewe, nakupenda wewe mpaka na aliyekupenda wewe. Kwamba wewe umependa, mimi nawapenda wote. Nakupenda wewe, nakupenda na bwana wako, wote nawapenda. Jamani, huyo mpenzi anayekupenda ametupenda wote. Wewe Kuwa na shukrani. Jioni ya leo, haijalishi tumeenda na shida nyingi kwa Mungu kiasi gani, haijalishi tumeenda na lawama nyingi kwa Mungu kiasi gani, haijalishi tumeenda tukilia sana kwa Mungu kiasi gani, jioni ya leo twende kwa Mungu kwa sauti ya shukrani. Tukaombe, lakini tukamuombe Bwana, tukamshukuru kwa mema mengi aliyotendea maishani. Kamshukuru Mungu hata kwa nywele ulizo nazo. Unajua kuna mtu ana nywele. Hivi kuna mtu ana nywele? Mimi simsemi mkuu wa vijana au ya kwenu. Nywele anazo ila ananyoa vibaya. Simsemi. Ila kuna watu hawana. Na yaani kuna hao ambao wana nywele lakini wananyoa nini? Wanapenda kunyoa upara. Ila kuna mtu amezaliwa hana nywele. Wewe una ndevu unatoa, mshukuru Bwana. Hata kwa hizo, na kuna watu hawana na wanatamani kuwa nazo. Mimi mdogo wangu ana ndevu wa kiume. Na kuna nyakati alikuwa mdogo mdogo alikuwa anatamani sana kuwa na ndevu. Kwa kama anachomoa ndevu za baba, afu anachomeka kwake. Wewe ujinga wangapi tumeufanya? Kama umeufanya nyosha mkono. Mnajifanya mjaufanya. Wanaume wote mmeufanya huko. Ukibebwa na baba hivi, baba na ndevu, unachomoa zake pa, unachomeka kwako. Kwamba kisa baba na ndevu na unaweza ukawa nazo. Mshukuru. Kuna mengine ni ajabu kabisa, mnaona yani haya ni ajabu. Hivi mimi kweli ning'atwe na mbu? Mshukuru Mungu ng'atwe hata na mbu. Kuna mtu asikia hata huyo mbu akilia masikioni mwake. Na kuna wengine hapa, tuongee ukweli, tuongee uongo, isingelikuwa Mungu angekuwa anakojoa vitandani. Tunashukuru na mbu anapong'ata nywi, nasema kumbe nimepata haja, ngoja nichomoe. Kuna wengine isingelikuwa Mungu hapa tulipo, tusingeamka usiku kusali. Kwa sababu muda umefika, Mungu anatung'ata, tunaamka tunamuomba Bwana. Tunapaswa kumshukuru Bwana. Chochote kinachotokea maishani, tunapaswa kumshukuru Bwana. Hapa zamani kidogo, weusi walikuwa wengi sana kuliko weupe. Hapa zamani weusi walikuwa wengi sana kuliko weupe. Na kwa kweli ndivyo sasa hivi tunavyozidi kuendelea mbele, weusi unakuwa dili, weupe wanakuwa wengi, na weupe mwingine wanakutengeneza weupe bandia. Wewe binti uliye mweusi, mshukuru Mungu kwa mweusi, maana sasa hizi nyie ni dili. Hata weupe ni dili jamani, hata nyie ni dili sana. Hata nyie ni dili sana. Tunamshukuru Bwana kwa ajili yenu. Cheki hawa. Ila hata sisi wenye rangi za wakushi tunapaswa kumshukuru Mungu. Kwa hiyo wewe usijione kwamba ni mweusi, kwa hiyo una soko, huonekani. Bwana alivyokuumba hivyo hivyo, mshukuru Bwana. Maana yuko kidume atakayependezwa na weusi wako. Kwa hiyo wote kwa pamoja, somo tunapaswa tujifunze kumshukuru Bwana. Kupenda ni kuwa na shukrani. Tumependwa, tumshukuru Mungu. Aliyetoa uhai wake kwa ajili yetu, tumshukuru Mungu. Sababu tumependwa, tunapaswa kuwa na shukrani. Naendea msalaba ni mnyonge mpofu, yapitayo naacha, nipe msalaba tu na kutumaini tu, ewe Bwana
Yote kwako, nafasi nazo nguvu, roho yangu na mwili viwe vyako milele.
Kuondoa hatia na aibu yake, kumpa moyo mpya na kumpa wakati ujao. Kadiri alivyokumbuka dhambi yake, ndivyo Yesu mkuu alivyoonekana zaidi. Kadiri alivyozidi kulia kwa ajili ya dhambi yake, ndivyo alivyozidi kumfurahia Mwokozi. Mara kwa mara maisha yake yalikuwa ushuhuda wa shukrani, kwa sababu moyo wake ulijaa upendo wa Yesu. Vijana wapendwa, pendo lazima utusogeze kuelekea kwenye shukrani. Kisa cha Mariamu kilikuwa moja ya ukarimu wa kupindukia na kashfa ya ukarimu. Kwa namna fulani, msamaha na upendo wa Yesu uliufikia moyo wake, ambalo ndilo la umuhimu sana. Kisa hiki kinatufundisha kuwa kupenda ni kutoa yote. Mariamu alimimina mtungi wake wa alabasta kama mwitikio wa msamaha wake wa dhambi. Wapendwa, jioni ya leo, kwa maneno haya mafupi sana, tuna kila sababu ya kumwendea Mungu kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kumshukuru Mungu kwa msamaha wake wa dhambi maishani mwetu. Kila mdhambi anapata neema ya ujasiri ya kumwendea Mwokozi kwa kumshukuru kwa shukrani kubwa. Haijalishi nina dhambi kubwa au nyingi kiasi gani, mimi ninavyojiona, haijalishi najiona dhambi zangu zimenitenga na Mungu kiasi gani, habari njema ni kwamba kila mdhambi anapata ujasiri wa kukiendea kiti cha rehema yeye peke yake. Na hivyo jioni leo tunamwendea Bwana kwa kushukurani nyingi, maana mwaka 31 AD Calvary aliweka alama ya msamaha wa dhambi zetu. Leo tena tunamshukuru Bwana, maana ni kwa ajili yake tunapata ondoleo la dhambi. Ninapotenda dhambi, ninapoomba msamaha wa dhambi, anipatia ondoleo la dhambi. Jambo la kwanza jioni ya leo, tunakwenda mbele za Yesu tukimshukuru kwa msamaha wa dhambi aliyotuonyesha. Jambo la pili ambao tunakwenda jioni ya leo mbele za Yesu, kumimina vibweta vyetu vya mafuta katika miguu yake. Niko tayari kumimina maisha yangu kwa Yesu. Niko tayari kumimina karama yangu kwa Yesu. Sina mafuta kama Mariamu, ila nina karama kuipeleka kwa Yesu. Sina mafuta kama Mariamu, ila ninazo pesa kupeleka kwa Yesu. Sina mafuta kama Mariamu, lakini nina elimu ninayoweza kuitumia kanisani kwa ajili ya Yesu. Sina mafuta kama Mariamu, lakini na uwezo fulani wa kuutumia kanisani kwa ajili ya Yesu. Sina mafuta kama Mariamu, lakini na hekima fulani ninayoweza kuitumia kwa ajili ya Yesu. Chochote ambacho ninacho na ninaweza kufanya kwa ajili ya Yesu jioni ya leo ni kama mafuta, niwe tayari kuyamwaga kwenye miguu ya Yesu. Mambo hayo mawili jioni ya leo tuyapeleke mbele za Mungu. Na naomba kijana mmoja wa kujitolea na binti mmoja wa kujitolea tunapokwenda kwenye wasaa wa sala. Mmoja atupelekee sauti zetu za shukrani kwa Bwana, mwingine akamimine vitu vyetu vya thamani tayari kwa ajili ya kazi ya Bwana. Wawili wa kujitolea tunapokwenda kwenye wasaa wa sala. Saeria sala watapata raha. Saeria sala tutakapopewa ni baraka ya Roho tukimwamini.
Vipawa vyetu tayari kuvimimina kama mafuta yaendayo kwako. Karibu.
Tuombe. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa wema na ukarimu wako katika maisha yetu. Tunakushukuru kwa wasaa tena mwingine umetupa katika maisha yetu. Tazama, imekupendeza vyema wana na binti zako tuweze kusanyika mbele ya kiti chako cha enzi. Mungu wangu, tunakuja jinsi tulivyo, tukiwa na mioyo ya shukrani kwa mengi na makuu umetutendea katika maisha yetu. Tazama, sio kwamba sisi tunafaa kuliko wengine, walitamani kuona hata wakati huu, lakini hawajauona. Wengi wameondoka, lakini sisi bado tunaendelea kuishi. Tunasema asante kwa hiyo Mungu wangu. Tunakuomba rehema zako na neema zako zizidi kuwa juu ya maisha yetu. Ikionekana kwamba umetupa na nafasi hii, Mungu wangu, bado kuna kitu tunahitaji kama sisi wanadamu, kama watoto wako tukamilishe. Mungu wangu, tunasema asante kwa mengi na makuu. Umetupa chakula chetu, familia zetu zinaendelea vizuri, japo changamoto zipo, lakini bado unazidi kutupa matumaini na kutupa tena nafasi nyingine ya kuweza kuishi. Mungu wangu, tunasema asante kwa kuweza kuwa nasi kipindi chote cha matendo ya huruma. Umetuongoza, umetulinda, umetuwezesha. Mungu wangu, tunatambua ukuu wako katika maisha yetu. Mungu wangu, ni wakati tena mwingine tumekuja mbele zako tukihitaji nguvu yako na Roho Mtakatifu wako kaweze kutubadilisha. Mungu wangu, tunaishi katika dunia ambao kila siku kuna mambo mapya yanayoibuka. Pamoja na yote, Mungu wangu, unazidi kutupa nguvu na kutusimamisha imara mbele zako. Tunajitenga kwa wasaa, Mungu wangu, tumekuja kwako. Tunakuomba Baba yangu, tunapoacha muda wetu na tunakuja mbele zako, neema yako na rehema zako izidi kutuvuta kwako na kutubadilisha. Mungu wangu, tunatambua kwamba ni nafasi tena nyingine ya pekee umetupa Mungu wangu kwa kuweza kukutana na wewe. Wiki hii tunaiweka mikononi mwako. Tunasema asante Mungu wangu, zidi kunena nasi, zidi kunena na vijana wote wa kanisa hili. Mungu wangu, wapo wengi walitamani kuliona lakini hawajaliona. Sisi tunaliona Mungu wangu, tunasema asante. Zidi kuwa pamoja nasi, familia yetu kuwa pamoja nasi, pamoja na changamoto, shida tunapitia Mungu wangu, lakini unazidi kuwa pamoja nasi. Tunasema asante Mungu wangu, usituache mbali nawe Mungu wangu. Zidi kutuvuta, mahubiri yote yanayohubiriwa Mungu wangu yapate kuwa msaada katika maisha yetu, yatuondoe katika dunia na kuleta karibu nawe Mungu wangu. Yale yote yanakuwa ni magumu kwetu Mungu wangu yakuwe mepesi. Zidi kutufundisha Mungu wangu kukufahamu wewe na kukutegemea wewe katika njia zote, katika safari yetu yote tukutegemee wewe Mungu wangu. Zaidi ya yote tunakuita ukapate kututangulia katika safari yetu ya maisha, ututangulie katika masomo yetu, ututangulie katika kazi zetu Mungu wangu, tuzidi kuwa waaminifu kwako Mungu wangu. Tunasema asante kwa kuweza kuwa pamoja nasi, tunasema asante kwa kuweza kutuongoza, na tunaamini ya kwamba uko pamoja nasi na utatuongoza Mungu wangu. Wiki hii yote nzima tunaweka mikononi mwako, zidi kunena na mtumishi wako, mahubiri yote atakayohubiri Mungu wangu yakawe msaada kwa vijana wote pamoja na kanisa yote nzima kwa ujumla. Hatimaye tukiyaelewa Mungu wangu tutapona, na zaidi ya yote tutafanya kazi yako kwa wepesi Mungu wangu. Tunaamini ya kwamba uko pamoja nasi, na rafiki yangu anapoendelea kuomba, tunaweka maombi yako mikononi mwako na utajibu sawasawa na mapenzi yako katika jina la Yesu Kristo, amina.
Baba yetu na Mungu wetu uliyeketi mahali pa juu palipoinuka sana, tuna kila sababu ya kutoa sifa na shukrani mbele zako kwa kuwa umekuwa pamoja nasi tangu asubuhi mpaka masaa haya jioni. Jina lako likapate kutukuzwa. Baba, tunanyenyekea chini ya hekalu lako takatifu. Si kwamba sisi ni wema sana, lakini Yesu, tunakabidhi maisha yetu mikononi mwako. Tusamehe dhambi zetu, tuangalie kila mmoja aliyepiga magoti katika kanisa hili. Kila mmoja ana shida mbalimbali, kila mmoja ana mahitaji ya kukuambia Yesu. Tunakuomba ukapate kutusikiliza na akapate kibali machoni pako. Ninalifunika kanisa lote na damu yako iliyomwagika pale msalabani, kuanzia mchungaji, wazee wa makanisa na viongozi mbalimbali ndani ya kanisa. Baba, nakabidhi mikononi.